Katibu Mkuu wa wizara hii Dr. Faraji Kasidi Mnyepa, Naibu Katibu Mkuu Balozi, tuna kazi moja tu, fanya mabadiliko ndani ya wizara, tena haraka sana. Mabadiliko hayo yaanze na sisi wenyewe. Tusipobadilika tutabadilishwa. Tusisubiri kubadilishwa, tubadilike. Tusipobadilika tutabadilishwa. Tusisubiri kubadilishwa, tubadilike. Na mabadiliko hayo yanaanza na sisi wenyewe kwanza, alafu na watumishi wote ndani ya Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje. Lazima tubadilike na tutambue mabadiliko haya ni sisi wenyewe, mabadiliko yenyewe ni ya wizara yenyewe, lakini mabadiliko hayo pia ni utendaji wa kazi. Mzee Mahiga ameweka msingi, tuutumie msingi huo kufanya mabadiliko ya haraka. Huo ndio ujumbe wangu na ahadi yangu kwa Watanzania wote. Mheshimiwa Rais, umenipa kazi hii na kushukuru. Jana haikuwa siku ya amani kwangu, na nipende kusema wazi kabisa. Kwanza hukuniarifu, na nimeamshwa na watu wengine kuambiwa kwamba nimeingia kwenye nafasi hii, na nilikuwa nimerudi safari kutoka Geneva usiku, lakini nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii tena. Nami kwenu nyote Watanzania wote, tufahamu hatuna nchi nyingine isipokuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuwe wazalendo kwa nchi yetu. Huu sio wakati wa kuisema vibaya nchi yetu. Huu sio wakati wa kuibagaza nchi yetu. Huu sio wakati wa kuibeza nchi yetu. Nchi hii iliyojengwa na huyo ambaye sura yake inatuangalia, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, sio nchi ya kuchezewa, sio nchi ya kudharauliwa, sio nchi ya kudhihakiwa. Na yeyote Mtanzania ambaye ana matatizo na nchi hii atutendee jambo moja tu, akae kimya. Akae kimya kama imemshinda kutokusema yasiyofaa kwa nchi yake. Lakini tujue tuna jukumu moja kubwa sasa la kuijenga nchi yetu, la kuimarisha mahusiano na urafiki na wale wote wanaotutakia mema, na wote wanakaribishwa katika nchi hii, ili kwa pamoja tufanye yaliyo bora, ili nchi yetu isonge mbele, nchi yetu ipate maendeleo, wananchi wetu wapate yale wanayohitaji.